Akiwa mjini Sumbawanga, Lissu ameendelea kusisitiza kujenga uchumi wa mipakani kwa kuahidi kujenga reli kutoka Kaliua Tabora kwenda Sumbawanga ili iungane na reli ya Tazara kwenda Zambia, hususani kwa wakulima wa mazao ya mikoa ya Mbeya, Songwe, Rukwa na Kigoma, ili wakulima na wafanya biashara wawe huru kuuza mazao yao nje ya mipaka ya Tanzania.
Tunahitaji vile vile kufikiria upya utaratibu wetu wa usafiri na usafirishaji. Naomba mfikirie nyie watu wa Sumbawanga. Waingereza walijenga reli kutoka Kaliua mpaka Mpanda. Mnanipata? Hiyo reli bado ipo? Ilishakufa siku nyingi. Sasa walishaiua. Mnanipata? Sasa ukiwa Sumbawanga uko mbali sana na Dar es Salaam, au sio? Ili mahindi yako yasafiri mpaka Dar es Salaam sasa hivi inabidi uyapakie hapa Sumbawanga, uende kwanza Tunduma, uitafute Dar es Salaam kutokea Tunduma. By the time yanafika Dar es Salaam, yana bei gani? Yanauzika? Yanauzika? Lakini fikiria, tukafufua hii reli kutoka Kaliua mpaka Mpanda, tukajenga reli mpya kutoka Mpanda mpaka Sumbawanga, tukaiunganisha na Tunduma.
Akihutubia mkutano mwingine wa kampeni katika kijiji cha Chitete, jimbo la Momba, Lissu amesema iwapo akichaguliwa kuongoza nchi ataweka kipaumbele katika suala la pembejeo za kilimo na kulifanya eneo la wilaya hiyo kuwa kitovu kikuu cha biashara ya mazao ili kuchochea ushindani wa masoko ya mazao na kuwezesha wakulima kunufaika ipasavyo na fursa za uchumi wa kilimo.
Leo bei ghali. Ile pembejeo ya ruzuku tangu mwaka 2016 haijaja. Kwa hiyo pembejeo mnazonunua, mbolea unayonunua, madawa unayonunua ni kwa wafanyabiashara binafsi, au sio? Ambayo hayana ruzuku, hayajawekewa ruzuku, bei juu. Kwa hiyo unahangaika mwenyewe, ununue mbegu mwenyewe, dawa mwenyewe, mbolea mwenyewe, ulime mwenyewe, upalilie mwenyewe, uvune mwenyewe. Ukishaweka kwenye magunia unataka kuuza, wanakuja. Wanakuja.
Nikiripoti kutoka viwanja vya Ndua, manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa, katika kampeni za mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.